Nimekusalimu katika jina ya Yesu Kristo. Habari yako? Natumai u mzima. Mungu amekulinda na amekuwezesha kuiona siku ingine njema ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Magdalene, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante sana kwa kusikiliza neno la Mungu. Asante sana kwa wenye wanaandika comment. Mungu akaweze kuwabariki. Naomba tukaweze kuomba ili tukaweze kusoma neno la siku ya leo. Liko katika kitabu cha Walawi 16. Wacha tukaombe. Mungu Mwenyezi, uishie mahali pa juu mbinguni, twaja mbele zako tukiwa wanyonge zaidi. Sisi watenda dhambi, tuomba ukaweze kututakasa na damu ya Yesu Kristo ili tukaweze kukubalika mbele ya uso wako. Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Mimi na mwenye anayesikiliza hili neno, tunaomba ukaweze kutuongoza. Maneno yote tutakayoyasikia na kuyaongea, Mungu wangu, yawe ya msaada katika maishani mwetu. Mungu wangu, kumbuka hili channel, ukaweze kusaidia wana wako, wakaweze kukujua zaidi. Kama kuna mmoja anayepitia changamoto za maisha, naomba ukaweze kumpa nguvu itokayo kwako, ukaweze kumuongoza katika hali yenye ako nayo. Mungu wangu, kuwa wewe ndiye mwanzo wetu hadi tamati, na ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amina, amina, amina. Acha tukasome. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele za kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume wa sadaka kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kisha atatoa wale mbuzi wawili wa kuwekwa mbele za Bwana na mlango pa hema ya kukutania. Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamsongeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukastiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa.
Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyizia kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema. Atainyunyizia ile damu kwa kidole chake mara saba. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe ya kuinyunyizia juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania akaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Wala hapatakuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu, hata atakapotoka nje baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na ya damu ya yule mbuzi na kuitia juu ya pembe za dhahabu pande zote. Tena atanyunyizia baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wake wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam, dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyovaa alipoingia katika patakatifu, atakayeyaacha humo. Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu, na mafuta ya sadaka ya dhambi atakaiteketeza juu ya madhabahu. Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika malango. Na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi na yule mbuzi wa sadaka ya dhambi ambao damu yao ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje ya malango, nao watachoma moto ngozi zao na nyama yao na mavazi yao. Na yeye awachomaye moto atafua nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia malangoni. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi mtajitaibisha roho zenu, msifanye kazi ya maana yoyote, mzaliwa na mgeni akaaye kati yenu, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu Ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa. Amen. Amen, amen. Na hapo ndipo tutafikisha mahubiri yetu ya siku ya leo. Ningeomba Mungu na Roho Mtakatifu wakaweze kukusaidia zaidi, ukaweze kuielewa zaidi, liwe la manufaa katika maisha yako. Na hadi siku nyingine, kwa heri.